Vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kwenye habari, hasa online TV na wanaotumia mitandao ya kijamii. Tutaomba mamlaka, na Mheshimiwa Rais ni mtu anayependa sana vijana wa social media, na mtakumbuka alivyoingia madarakani alihakikisha kwamba anawapa nafasi mjipatie ajira. Nitaenda kumlilia Daktari Samia atupatie fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 2, tuwakopeshe vijana wa kwenye mitandao wawe na vifaa vyao wenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, guys, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Guys, kama we ni mgeni kwenye hii akaunti, ile akaunti yangu ile kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi nitaanza kutumia akaunti hii. Guys, kama huja subscribe, please usubscribe ili unisupport, nirudi pale pale kwenye ile akaunti kubwa nilipokuwepo. Sasa hivi tunaanza kutumia hii kwa kila kitu tunaenda kuposti, tutakuwa tunaposti hapa. Okay, twende moja kwa moja kwenye video yetu. E bwana, Paul Makonda leo alikuwa anaongea na alisema maneno mazito sana. Kila ukiyasikiliza unaona kama kweli hapa kuna maneno yenye msingi, lakini pale kunataka kuchezwe kitu fulani hapa, kama unaelewa. Paul Makonda alisema bana, anataka aende kuomba milioni 2, sijui bilioni 2 kwa rais, kwenda kuomba hizo bilioni 2. Hizo bilioni 2 anasema anataka asaidie watu wa ndugu zetu, alivyosema anataka kusaidia wale watu wanafanya ma content creator hapo kwenye social media, ili ununuliwe kamera au ununuliwe tripod au ununuliwe chochote unachoona kinatumika kwenye mtandao, ili wakupe wewe uanze kupandisha content zako, lakini sio content. Sasa hapo nataka niwaweke usawa hapo, niwasanue vizuri vijana wenzangu. Ukiambiwa unapewa hizo hela na unatakiwa uanze kuposti, hapo ndo unaanza kufuatiliwa utaposti kitu gani. Sasa hivi vijana wanaposti wanavyotaka, wanaposti chochote wanachotaka wenyewe. So it mean like wanaposti matukio yanayotokea ndani ya nchi, wanaposti kila kitu. Sasa hivi wao wanataka nini? Wa kucontrol. Acheni kuchezwa kiakili. Paul Makonda hapo sasa anataka acheze kiakili, anakuambia kwamba anataka awape vijana hizo hela, mwende kununua kamera, mwende kununua kila kitu, mwanze kufanya maudhui yenu kama kiprofessional ili zifike nchi za nje, sijui nini. Ni kweli sawa, hata sasa hivi mambo yetu yanafika nchi za nje, lakini ubaya wa Tanzania niwaambie ni lugha.
Vijana wengi wa taifa hili wamejiajiri kwenye habari, hasa online TV na wanaotumia mitandao ya kijamii. Tutaomba mamlaka, na Mheshimiwa Rais ni mtu anayependa sana vijana wa social media, na mtakumbuka alivyoingia madarakani alihakikisha kwamba anawapa nafasi mjipatie ajira. Nitaenda kumlilia Daktari Samia atupatie fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 2, tuwakopeshe vijana wa kwenye mitandao wawe na vifaa vyao wenyewe, ili unaporekodi usirekodi kwa kisimu, urekodi kwa kamera ya maana, uwe na kompyuta yako vizuri, alafu tengeneza content ambazo dunia itaziona na kuiona Tanzania katika uzuri wake. Lakini sambamba na hilo, tutajadiliana pamoja na naibu waziri. Tunatamani pia wizara yetu iwe na kitengo cha mawasiliano ya lugha mbalimbali za kimataifa. Kwa mfano, tumeona juzi Mheshimiwa Rais alipata ugeni wa waziri wa mambo ya nje ya China. Mimi na wenzangu tutatamani habari hiyo ionekane Al Jazeera, habari hiyo CNN waione, habari hiyo BBC wafanye nini? Waione. Sasa wanaifanyaje? Tutaweka ndani yetu kuwa na timu maalum, kazi yake ni habari ikifanyika inachukuliwa inapelekwa kwenye vyombo vya kimataifa, ili sura yetu na muonekano wetu uendelee kuimarika kule. Leo tukikaa hapa tunajua kila kitu kilichofanyika Marekani. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya vyombo vyote duniani vinachukua taarifa. Leo tukikaa hivi tunajua nini kimetokea Urusi, pamoja na kwamba hawaongei Kiingereza. Leo tukikaa hapa tunajua nini kimetokea China. Tunataka na sisi tukikaa hapa wajue Tanzania, Daktari Samia nini anafanya kwa ajili ya wananchi wao.
Watanzania wanaongea Kiswahili, okay, lakini wenzetu habari zao zinafika mbali sana kwa sababu ya kutumia Kiingereza. Na kingine ile support na kupush, yani zinaenda international, video zao mambo yao yote yanaenda kiinternational, sio tu ndani ya nchi. Sasa Paul Makonda anadai kwamba anataka wape vijana hela ili waanze kupandisha content zao ziwe zikae kama professional. Mimi kwenye hiyo hela nataka nikatae. Kijana yoyote ukija kuambia unapewa hela, kataa. Kwa sababu gani?
Ukipewa hiyo hela, wanataka waanze kukufuatilia. Whatever you are going to post inatakiwa iwe ni kitu kinahusiana na ile nchi na uzuri wake, na hao ndo ma UVCCM ndo atapatikana hapo sasa. Ma UVCCM ndo atajazwa kwenye social media. Ma UVCCM ndo, kwa sababu sasa hivi serikali haina akaunti za watu wao, vijana wao ambao wanasupport wao, au wote vijana sasa hivi wanafanya content sijui nini, ni vijana ambao kila mtu anatumia nafsi yake, anatumia simu yake mwenyewe, anatumia kitu chake cha yeye mwenyewe, hahusiki na mambo ya serikali. Lakini ukipewa kamera na serikali, ukipewa na microphone na serikali, ukipewa na tripod na serikali, ukipewa chochote na serikali, ujue anataka upandishe content ya kumsifia Samia, kumsifia Makonda, kumsifia yani Mwigulu Nchemba, usifie wale watu. Udai bwana Mwigulu Nchemba akafanya hivi, waziri mkuu yupo hivi, sijui Makonda akafanya hivi, sijui Samia akafanya hivi. Yani usifie ile serikali, wao waanze kujisikia raha kuwa unawasifia, lakini utakuwa huna uhuru. So vijana, msijadanganyike na hizo bilioni 2 zinaenda kuchukuliwa. Hizo bilioni 2 zikienda kutoka, ukienda kununuliwa kamera, ujue akaunti yako wako nayo wao. I'm gonna tell you, be very careful. Kuanzia sasa hivi, hiyo hela ukipewa usichukue, hata kama una shida gani ya kamera. Na hapo ndipo watapokamatwa ma UVCCM, watajazwa ma UVCCM kwenye social media ili yaanze kusapoti ujinga, yaanze kuposti ujinga, yaanze kufanya kila kitu cha kijingajinga hakina msingi. Kwa sasa hivi hawana huo uwezo, kwa sababu ukienda X ni hao watu wengine, ukienda Twitter ni hao watu wengine, ukienda Instagram ni hao watu wengine, ukienda Facebook same same, TikTok same same, all platforms. Sasa hivi vijana wameshika kwa kila mtu binafsi, hakuna mtu anaenda chini ya serikali. Lakini ukishapewa hela, ukinunuliwa vifaa, wewe utatangaza wanachokitaka wao. Huwezi kutangaza tofauti na wanavyotaka wao. Ukitangaza tofauti na wanavyotaka wao, hiyo itakulamba wewe. Kaeni mkijua, mimi nawapa onyo sasa hivi, kijana yoyote usije ukachukua hizo hela, na ukishachukua kaa ukijua siku yoyote na wewe utakuwa miongoni mwao, ushikwe, wafanye wanavyotaka. So utawashinda vipi? Tengeneza akaunti yako sasa hivi, uliza mtu wote yuko nchi za nje, bwana, nataka akaunti ya TikTok akutengenezee, nataka akaunti ya Instagram akutengenezee, nataka akaunti ya X akutengenezee, akupe akaunti ya Facebook, all those platform. Ambia watu wako nchi za nje wakutengenezee, anza kutumia. Licha usubiri serikali akupe hela ndo unafungua akaunti, ndo wanaenda kuchunguza akaunti zenu, mmeposti nini, mmepandisha nini, umeshusha nini. Haki ya Mungu, mtakuja kuwa mnapelekeshwa, mtapelekeshwa. Makonda sasa hivi maneno yanayoongea msipoyafikiria na msipokuwa makini nao, kesho mtabakia mnalia. Kuna vijana wengi sasa hivi wanatafutwa, wametoroka kwenye nchi, wameenda kujificha sehemu fulani. Kwa sababu gani? Wanalinda nafsi zao, hawana utofauti na wewe. Kesho itakuja kukutokea wewe kijana atakayepewa hela na kuambiwa bwana, kanunue kamera, kanunue hivi, anza kupandisha maudhui ya mwendo kasi, yani anza kupandisha maudhui ya Diamond katoa nyimbo gani sijui nini, zile zitakuja kuwakosa. Guys, msije mkatumika kwenye ujinga, msije mkatumika kwenye ujinga. Fanya maudhui yako unayoona haya ni mazuri kwangu, yananitosha, fanya chochote kitakachukua. Hauwezi ukaambiwa bwana usiongelee kuhusu CCM. Hapana, CCM sio adui. CCM hatujazaliwa CCM ilikuwepo na tutaiacha hivi hivi iliyokuwepo, kwa sababu haiwezi kusimamishwa. CCM itakuwa iko pale pale, but the thing is, chochote unachoposti you have to think about, ninachokiposti hiki kina faida gani kwangu na kina faida gani kwa wenzangu. Okay, kama kweli Makonda anataka kusaidia vijana, mi ningeshauri kitu kimoja. Makonda, kama unataka kusaidia vijana, rudisheni TikTok ndani ya Tanzania, watu waanze kutoa pesa zao kwenye M-Pesa za Tanzania, sio akaunti za TikTok ziko huku Ulaya, ndo sisi watu tunawatolea hela zao tunawatumia. Hebu kwanza kitu kidogo mnashindwa. Kenya hapo wamewashinda. Kenya hapo M-Pesa vijana wao hela watazopata kwenye coins zao za TikTok wanatoa wenyewe. Kwa nini Tanzania hata hicho kitu kidogo mnashindwa? Sasa hivi mnadai kuwa mnataka mwanze kuwanunulia makamera manini? Hapana, fungueni M-Pesa ndani ya Tanzania ili watu waanze kutoa hela zao ndani ya Tanzania. Kwa nini hamna PayPal?
Kwa nini Tanzania hamna PayPal? Why? Kenya hapo PayPal wanayo. Sasa mna utofauti gani na nyinyi na Somalia? Somalia hawana PayPal, Tanzania hawana PayPal. What the difference? Wakati Somalia ina miaka sijui 60, 30, sijui 40, sijui inapigana vita. Na nyinyi mna utofauti gani? Hebu angalieni Kenya jirani hapo, wana PayPal, wanatoa hela zao wenyewe. Hebu Makonda, sio mambo hayo unaongelea kwenda kamera sijui nini, hapana. Leteni PayPal. PayPal ndo kitu kikubwa sasa hivi, watu waanze kutoa hela zao, lakini sio mambo ya kamera sijui nini, hapana. Mkisharudisha PayPal mle ndani, kila mtu anajua kakumi kake katano kake anatoa akiwa yupo nyumbani kwake. I'm telling you guys, kila mtu atakuwa kwenye social media na kila mtu atakuwa na busy na huko, hakuna mtu atafocus na mambo ya siasa. Lakini mnakasirisha nyinyi vijana, wakishaanza kuona nchi jirani watu wana PayPal wanaenda kutoa hela zao wenyewe, wakati ndani ya Tanzania unataka kutoa hela mpaka utafute mtu nchi za nje. That is useless. E bwana guys, ile akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia akaunti hii. Kama huja subscribe guys, usubscribe na ulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.